E bwana, hii ni balaa zito zaidi na ni vurugu kwelikweli, kwa sababu ni issue ambayo imeweza kuchukua attention kubwa sana kwa idadi kubwa watu mpaka hivi sasa, na kuwa na issue ambayo inazungumziwa kwa kasi zaidi kwa hivi sasa, inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, imeweza kudhihirika katika mtandao wa Snapchat wa superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana kupitia mtandao huu wa Snapchat na kuonesha watu kwamba kuna lifestyle ya superstar au celebrity ambao amekuwa akiuishi katika akiwepo anaonekana mbele za watu na vitu kama hivyo, kwa lengo la kuendelea kukuza brand yake kila siku. Lakini kuna ile lifestyle ambayo anakuwa anaishi kila siku kama binadamu wa kawaida, kwamba utaamka asubuhi, utafanya mazoezi, utafanya usafi, utafanya kazi ya kimuziki au ni nini, na vitu kama hivyo, luxury ya sehemu ambazo unakuwa unaenda tofauti tofauti, kuweza ku have vibe, ku have fun. Kuna bad season ambazo unakuwa unazipitia kama bad mood na vitu kama hivyo. So jambo ambalo limekuja kuibuka na limeweza kuwashangaza idadi kubwa watu ni pale ambapo Zuchu siku ya leo kitu ambacho amekiweka wazi katika mtandao wake huu wa Snapchat ndicho ambacho kimezua gumzo kwelikweli. Kumbuka kwamba Zuchu ni superstar mkubwa kutokea hapa 255 na amekuwa akifuatiliwa na idadi kubwa watu katika mitandao yake mbalimbali, iwe ni YouTube, iwe ni Snapchat, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Spotify, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Amazon, iwe ni Tidal. Mitandao yake yote ambayo amekuwa akionesha value yake au thamani yake kwa namna moja nyingine, either kwa kuweka muziki, either kwa kuweza kushow up lifestyle yake, kuweza kuposti baadhi ya vitu. Inazidi kuonesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo huyu mtu anazidi kukua kwa kasi zaidi na kuendelea kupata numbers mpya ya watu. So hawa watu wanaokuja katika kuengage kwenye akaunti zake ndivyo ambavyo pia wanazidi kumfanya na kuwa active kwa namna moja nyingine, kupata endorsement na vitu kama hizo. So Zuchu bwana ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa akipitia changamoto mbalimbali katika mahusiano yake ya kimapenzi ambazo of course zipo kwenye mahusiano mbalimbali, na hii iko wazi kabisa kwa sababu mahusiano bila kuwa na changamoto fulani za mikwaruzo na vitu kama hivyo yanaonekana kama vile hayako active kwa namna moja au nyingine, japokuwa so yale ya kufika levels kiasi cha kwamba unampiga mtu mpaka kuweza kufukuzana na vitu kama hivyo. So kuna level mbalimbali. So walionekana wapo katika quarrels zile ndogo ndogo za misunderstanding na vitu kama hizo, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea kati yake na mpenzi wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ambaye of course wamekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi for the years mpaka hivi sasa, na of course mapenzi yao yanazidi kuonekana yanakuwa kwa kasi zaidi na vitu vingi vinazidi kuibuka kila siku. Lakini kwa jambo ambalo limekuja kuonekana hapa karibuni limeweza kuwashtusha idadi kubwa watu, kwa sababu wengi hawakutarajia au kuweza kuona kwamba huenda hichi kitu kingeweza kutokea ghafla namna hii na kingechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu. Na hii ni kutokana na kwamba Zuchu bwana ameweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akiwa na malengo yake binafsi. Vivyo hivyo Diamond Platnumz ameingia kwenye mahusiano na Zuchu akiwa na malengo yake binafsi, kitu ambacho of course kimekuwa kikitofautisha zile tunaita interest au namna fulani ambavyo mtu anakuwa anataka apate kitu kutoka kwako. So kila kikikosa, obvious ni kama vile kuna quarrels fulani na misunderstanding ambazo zinaanza kuanzia hapo na kuweza kuzua gumzo fulani ambalo sometimes linakuwa linaleta quarrels kubwa sana na kuweza kusababisha pia maugomvi yaweze kutokea katika level ya hali ya juu. Na hichi ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa, kwa sababu Zuchu anachokitegemea kutoka kwa Diamond Platnumz ni kama vile anaendelea kukikosa kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa na malengo yake makubwa, na haya malengo yake makubwa basi la kwanza ni kuweza kuhakikisha anaolewa kabisa na Diamond Platnumz na kuwa ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Hichi ni kitu ambacho amekuwa kikiwaza na kukidream kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mpaka hivi sasa hakijaweza kutimia, japokuwa amekuwa na miaka takriban miwili mitatu hapa yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini cha pili ni kuweza kuhakikisha anapata mtoto au watoto na Diamond Platnumz ili aanze kujenga familia yake, na hili nalo limekuwa ni gumu sana kuweza kutimia. So vitu kama hivi vimekuwa vikimfanya Zuchu anakuwa anajiuliza sana, na mwisho siku kuweza ku rise up maswali mengi ambayo ameanza ku rise up ugomvi mkubwa katikati yao mpaka hivi sasa, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi, na kadri anavyomuuliza Diamond Platnumz ndivyo ambapo anazidi kupata majibu.
Ambayo inakuwa ni shorts kweli kweli. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni swala ambalo limekuwa ni gumzo sana na siku ya leo bwana, kupitia mtandao wake wa Snapchat ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba baada ya kipindi cha muda mrefu kuweza kuona Diamond Platnumz anakuwa anamuelezea hizi scenario kwamba anahitaji kuweza kupata mtoto au watoto kutoka kwake, lakini pia aweze kabisa kuweza kumuoa kwa sababu imekuwa ni ndoto yake kubwa kipindi cha muda mrefu ambao mpaka hivi sasa haijaweza kutimia, na anayeweza kuitimiza basi ni Diamond Platnumz. Amekuwa akizidisha zile juhudi kumpa mautundu yote ambayo anakuwa anataka, lakini bado hilo swala limekuwa ni gumu sana, na Diamond Platnumz anaishia tu kuweza kumwahidi kwamba atamuoa, lakini actions zinakuwa hazifanyiki na vitendo vinakuwa havichukuliwi, naweza nikasema katika namna kama hiyo, na hichi kitu kimekuwa kikimkatisha sana tamaa Zuchu. So leo siku ya leo ameweza kutua nyumbani kwa Diamond Platnumz na ameweza kuwasha moto mzito sana Zuchu pale akiweza kumremind Diamond Platnumz kwenye hii swala na kuweza kudai kwamba labda kama anaweza anamchezea tu na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimeweza kumkasirisha pia hata Diamond Platnumz katika level ya hali juu sana, na kuweza kujikuta ameingia kwenye ugomvi wa kuweza kujibizana sana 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 mpaka kiasi cha kwamba na Zuchu akazira na kuweza kuondoka Dar es Salaam na kuweza kwenda zake Zanzibar, ambako huko ni origin yake ilipo, kuendelea kwenda ku refresh mind na kuweza kujifanya aweze kukaa katika namna ambayo inakuwa ni poa zaidi, aweze kujiepusha na baadhi ya vitu ambavyo huenda vinaweza kumsababishia pia matatizo kwa namna moja nyingine, aidha kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi na baadhi ya vitu vikaenda kinyume na vile ambavyo amepanga. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.